Hatimaye Zuchu ameweka wazi sababu za yeye kutokuveshwa pete na Diamond Platnumz ama sababu za yeye kuchelewa kuveshwa pete na Diamond Platnumz, ikiwa ni swali ambalo hata wengi sana kwenye comment huko kwenye posti za Zuchu, wengi sana huwa wanamwambia Zuchu, mbona unakaa muda mrefu na huyo jamaa ilhali background yake unaifahamu ama historia yake ya mahusiano unaifahamu, kwa nini basi na wewe unataka kuwa kama wale waliopita? Unafahamu watu wengi sana wanataka kumuona kwamba Zuchu ndiye ambaye anawini ili shindano, yaani kwa maana kwamba wale wote kama walishindwa kummiliki Diamond Platnumz, basi yeye Mzanzibari huyu aweze kummiliki, aweze kumfanya Diamond Platnumz akatoka kweli kwenye ujana na akatulia na yeye, na si haba, kwa sababu Zuchu kwa kweli anazidi kuupiga mwingi. Kama umegundua, hakuna mahusiano yoyote ambayo Diamond Platnumz ametulia na kutokukutana na skendo za hapa na pale kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine ilhali yupo kwenye mahusiano huku, hakuna kitu kama hiko. Ni tofauti alivyokuwa kwenye mahusiano pengine na Wema Sepetu, alivyokuwa kwenye mahusiano na Zari, alivyokuwa kwenye mahusiano na nani, yani mengi sana tulikuwa tunayasikia kwamba Diamond moja kati ya sifa yake kubwa ni kuchiti, kutokutulia na mtu mmoja na kadhalika, na ndio sababu ambayo ilimfanya mpaka Zari aweze kubeba virago vyake na kurejea kwao ama kwake South Africa ama Uganda, kwa sababu hakuweza kustahimili hayo maisha. Lakini Zuchu ni mtu ambaye amekaa kwenye na Diamond Platnumz kwa takriban mwaka mmoja, kwa ambavyo tunajua sisi. Hatujui kwa upande huu ambao Zuchu alikuwa anajificha ficha na Diamond, pengine walianza kitambo, ila walichelewa tu kudhihirishia umma kwamba wao wapo kwenye mahusiano. Lakini tangu kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz tumegundua yuko na Zuchu, hatujawahi kupata story yoyote hapo kati kwamba Diamond yupo na mtu fulani, anachiti, anafanya nini. Kwa hiyo hata hivyo watu wengi sana walikuwa wanamwambia Zuchu kama ni vigezo vya kukubalika kwenye familia, sasa hivi wewe umekubalika, kama ni nini, kwa nini basi Diamond Platnumz asikuveshe pete? Kwa kuna namna fulani hivi mara baada ya Zuchu kuposti issue ya pete, kuna watu wamechukulia kama trend hivi, kuna watu wamechukulia kama Zuchu anajitetea, kwa sababu it has been a long time. Kama mtu anakupenda basi tayari, kwa sababu hata mama Zuchu siku ile kwenye interview kuelekea kwenye ile event yao ya Cheers 2023, alisema kwamba sisi kwa dini ama kwa imani yetu hatuwezi kujua kwamba huyo ni mkwe ama hatuwezi kumpokea mpaka barua ije, mpaka pete avishwe binti yetu. Kwa hiyo kumbe hiko kitu bado hakijafanyika. Kuna kipindi hapa tulikuwa tunasikia tetesi kwamba Diamond Platnumz tayari ameshamaliza kule Zanzibar, ameshaenda kupeleka barua, ameenda na washenga kama kina Babu Tale, sijui nini wale wazee wazee, kwa hiyo ashamaliza kila kitu. Lakini according to Mama Zuchu issue bado kabisa. Lakini kwa upande wa Zuchu huku ni kama watu wamemwona kama anajitetea hivi, kwa sababu hii kitu ambayo naizungumza hapa ni Zuchu mwenyewe ndiye ameposti kupitia kwenye Snapchat yake, ni kitu ambacho amekiposti akizungumza kwa habari ya pete na event nyingi sana ambazo zinaandaliwa na hawa watu. Wengi wanaamini kabisa kwamba hapo Diamond Platnumz anaenda kumaliza kila kitu, lakini matokeo yake ndio hivyo. Kama kuna ile event sijui ya ile issue ya nini ya Airtel, tuliona wameipromote familia, oh Diamond ana jambo lake, hakika utatuheshimisha mwana wetu, sijui watu wakajua ni pete hii, watu wakajua ni utambulisho, lakini kumbe alikuwa anatangaza kuwa brand ambassador wa kampuni fulani. Lakini baadaye tukaona tena Cheers 2023, watu wakajua pengine Diamond na Zuchu wanafunga mwaka kwa bashasha kabisa, wakitaka kila mmoja ajue kwamba wao wapo kwenye mahusiano ama pengine ni pete ama pengine ni nini, lakini bado ikapita kapa, hakuna chochote kile ambacho kilifanyika zaidi ya kufanya tu mambo yao na mashabiki zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bado watu wengi sana wamekuwa na shauku. Kwa hiyo hata mara baada ya Zuchu kuposti hiki kitu, wengi sana wakawa wanajiuliza, je, litawezekanaje jambo hili? Ama Zuchu wewe unajitetea tu? Waje wakaichukua lile jambo wakalipeleka kwenye page mbalimbali huko Instagram, na watu wakacomment kweli kweli, wengine wakabidi tu wamcheke Zuchu kwa sababu wanamuona kama anahangaika. Yaani washaona kabisa kwamba amepigwa na kitu kizito, na wengi sana wamekuwa wakimuhasa Zuchu na kumwambia Zuchu, wewe ni binti mzuri, haupaswi kabisa. Tena wengine wamemwambia Zuchu, hebu jaribu kujitunza, usibebe mimba kabla ya ndoa. Na ni kweli Zuchu ameupiga mwingi, kwa sababu kuna wengine kwa kipindi tu cha mwaka tayari wako na ujauzito, kama mfano Tanasha Donna.
Yes, tulimuona kipindi cha mwaka mmoja tu tayari alishabeba ujauzito wa yule Nasibu, unaelewa. Kwa hiyo wamemwambia Zuchu wewe usiwe hivyo, na mpaka leo hii Zuchu hatujawahi kumuona na ujauzito, licha ya kwamba kuna watu muda mwingine wanakuwa wanahisi hisi tu kutokana na kitumbo kupwa na kujaa, lakini wanakuwa hawana uhakika. Zuchu alichokifanya ni kipi mpaka wengi sana kuwa na wasiwasi? Zuchu kupitia kwenye Snapchat yake ameposti hii kitu na kusema kwamba anatamani kukuvesha pete kabisa, ila anahofia kutokana na hali yako utaiuza. Yani ni meme ambayo ameiweka yeye kwenye Insta story yake, I mean kwenye Snapchat yake, akisema kwamba huyo boyfriend wako pengine anatamani sana kukuvesha pete, ila anahofia kutokana na hali yako utaiuza. Sasa watu wakamwambia Zuchu, hii unaposti nini? Unaposti ya nini? Mbona kama inakuhusu wewe mwenyewe ama ni kwa njia ya kujitetea? Kwa sababu hauwezi ukatuambia kwamba hiyo ndio sababu ambayo Diamond Platnumz inasababisha asikuveshe pete wewe. Ni vingapi vya thamani ambavyo tayari amesha kununulia wewe kama mpenzi wake, ama tayari amesha kupatia wewe kama mpenzi wake? Watu wanajiuliza hivyo, mbona ni kama vingi tu vya thamani. Cheni siku ile amekununulia milioni 94. Laiti kama angekuwa na hofu na wewe kwamba hali yako ni duni ama bado utajiri wako hujafikia huko kwamba utaiuza apart from kuvaa hiyo cheni, bora uiuze upate hela wewe uenjoy hapa town. Kwa nini basi asinge kuwa na wasiwasi tangu huko kwenye pete? Hapa ndo unajifanya kuposti ile mradi tujue hiyo ndo sababu ambayo inamfanya Diamond asikuveshe pete, kumbe hakuna lolote lile, kwa maana kwamba Diamond sio muoaji, sema tu wewe unamtetea na hivyo yani. Kwa hiyo Zuchu anajaribu kutuambia kwamba sababu inayomfanya Diamond Platnumz kutokumvesha pete, anahofia pengine atampatia pete ya gharama kweli kweli, kama cheni ni milioni 94 na vitu vingine vya gharama, zawadi zawadi ndogo ndogo ambazo Diamond huwa anampelekea Zuchu za gharama. Je, pete jambo lenye kheri, jambo la muhimu kweli kweli katika maisha ya binadamu, especially mwanamke. Unafahamu akishakuwa tuna pete mkononi anaringa dunia nzima, anatamba mpaka basi. Je, pete, na kama unavyofahamu ni kila mtu siku hiyo jicho litakuwa kwa Diamond. Je, pete yake ni ya shilingi ngapi? Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho anakihofia kweli Diamond, kwa maana ya kwamba anaweza kanunua pete ya gharama kweli kweli, mpaka anajiuliza hivi pete kweli anaweza akakaa nayo Zuchu au ataiuza, kutokana na pesa ambayo pengine ataispendi kununua hiyo pete ya kuweka kwenye kidole cha kipenzi chake ama cha mpenzi wake. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, alafu muda ni mchache. Huenda ikawa hivyo ama si hivyo. Wengi sana wamecomment hapa, kama huyo anasema kwamba anatamani avishwe pete lakini wapi, aliye naye sio mveshaji. Yaani anamaanisha kwamba alichokielewa hapo ni Zuchu tu kujitetea na kutamani kuveshwa pete. Unafahamu siku kipindi kingine ama muda mwingine unaweza ukaposti hivyo naye pia kufikisha ujumbe kwa muhusika kwamba bebe, mimi natamani pete, haijalishi unawaza nini moyoni mwako juu yangu, lakini mimi nataka pete. Yaani anashindwa tu kumwambia direct, kwa hiyo anaamua kuanza kupost hivyo vimeme. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Zuchu hapo anatamani tu pete, lakini ndio hivyo, aliyekuwa naye hana hata nia ya kumvesha. Huyu akakomenti akasema kwamba na yeye anataka atrendi. Yaani anasema Zuchu na yeye anataka atrendi kwa sababu anaona kuna watu sasa hivi ndio ambao wameshikilia mtandao kama kina Rayvanny na Harmonize, kama kina Kajala, kina nani, unaona. Mwingine hapa akaja akacomment akasema Zuhura, wanasema bongo sihami. Wengi sana wakaweka vimoji vya kucheka kweli kweli. Huyu anasema huyu ni mimi, anivalishe pete ya 500,000, kwa kweli tutalaumiana tu. Sasa 500,000 tu jamani, wakati watu wanavishana pete za milioni 2 na nini. Mwingine akasema kama Kajala, kile anamaanisha kwamba Kajala huenda hata ile pete mara baada ya kutoka kwa Harmonize alienda kuiuza. Kwa sababu sasa hivi haonekani kabisa na ile pete ya uchumba na hatuelewi ilinunuliwa kwa gharama gani, na watu wanasema kwamba Kajala ni mtu ambaye anapenda pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekieleza Zuchu. Je, ni kweli hii ndio sababu inayopelekea Diamond Platnumz mpaka leo hii asimveshe Zuchu wetu pete ya uchumba, akihofia kwamba hiyo pete itakuwa ni ya gharama kweli kweli, kwa hiyo anaweza akaiuza kutokana na hali yake. Lakini kweli hali ya Zuchu iko hivyo kiasi cha yani cha kuwa na uhitaji kiasi hicho, mimi na wewe hatujui, lakini hebu achilie komenti yako juu ya hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.